Section of Jubilee leaders have criticized the Cord Alliance following its recent claims that the Jubilee government clinched power through the help of the military. Deputy President William Ruto said cord sentiments will not deter the government from fulfilling its campaign pledges.
Eldoret was the venue where a section of legislators allied to Jubilee hit out at cord's recent allegations that Jubilee leaders used the military in the 2013 general election to forcefully ascend to power. The leaders accused cord of misinforming Kenyans, saying the party was in government then and in control of the military.
Na naomba Mheshimiwa Naibu wa Rais, nyinyi muende muketi na rais, muangalie kazi kidogo kidogo ile taweza patikana, pia mnaweza pea Raila kazi, hata mupe hata Kalonzo kazi, ndio hao watu wakuwe busy kwa maendeleo ya nchi na wache maneno ya siasa, ama mnasemaje?
Wakati tuliomba kura, tulisema kila mtu aende mahali alizaliwa. Tukasema Kibaki aende Othaya akapumzike, akapewa petrol station ya kuweka tractor mafuta aendelee kulima. Tukasema Uhuru arudi State House, huko ndio alizaliwa. Na tukasema Raila arudi Bondo. Sasa nimeona safari imefika Kisumu, bado kilomita 15 kufika Bondo.
Huyu jamaa wa kitandawili ni Mwenyezi Mungu alikataa yeye kukalia kwa kiti, sio sisi. Awache kuongea kufanya Wakenya, kupatia Wakenya siasa chafu.
The leaders were speaking at the St. Barnabas Catholic Church, Kimumu in Eldoret, during a special annual offering. They termed the former Prime Minister Raila Odinga's claims made at a rally in Kisumu Saturday as propaganda, blaming the opposition for using a section of Rift Valley leaders in promoting their agenda.
Anaanza kuunda timu yake ati hapa Rift Valley ambao watachukua nafasi ya naibu wa rais. Na mambo haya sisi kama viongozi tunajua. So tunataka kumwambia Raila Odinga na cord team kwa ujumla, sisi katika sehemu ya Bonde la Ufa hatuna vacuum ya leadership.
Nimeona siku hizi wamegroom. Siku hizi nasikia Isaac Ruto walienda wakanegotiate na yeye, nasikia Isaac Ruto ni mjomba wake. Ndio hii tena wamekuja wamenegotiate na Keter hapa ni mjomba wake. Achukue wajomba wake wawili waende naye huko Nyanza wadanganya watu, lakini taifa la Kenya isimame.
Mimi nataka viongozi hasa wakuwe kama wakimbiaji, wanaenda kwa track, wanakimbia, ikifika mwisho mwenye ameshinda anaendelea mbele, ule mwingine anasalamia mwingine na anakaa kando, angoje mwaka 5.
The deputy president called on Kenyans to support governors' plans of raising revenue to avoid dependency on aid, adding that the government had set aside 10 billion shillings funds to aid the elderly and people with disabilities.
Wale wenye wako upinzani wapinge kwa kutumia ukweli, wapinge, wasipinge kwa kusema uongo, kwa sababu Kenya iko na shortage ya watu wajinga. Kenya hii watu wote wanajua what is going on.
The deputy president leaves for The Hague Sunday evening for the Crimes Against Humanity case against him at the ICC.
Na tunaomba kwa ajili ya hao
Mercy Kandie, KTN, Eldoret, Uasin Gishu County.
wanakabiliana.